Mtazamaji, tumeingia kipindi cha Lala Salama hivi sasa ikiwa ni saa 6 na dakika 39. Tumesalia na dakika kama 15 hivi kuweza kumaliza kipindi chetu, na hapa studioni bado ni Kelly na wawakilishi wodi, naye Sam Kago kutoka Mwiki na vile vile Dr. Clement Kamaru kutoka Kahawa West hapa jijini Nairobi. Najua nitakuwa nampa fursa Bwana Clement kutueleza kuhusiana na masuala ya miswada ambayo imeweza kuwasilishwa na kupitishwa katika bunge hili la kaunti ya Nairobi. Lakini kwa kweli Bwana Sam Kago, nikuulize kuhusiana na utoaji wa basari, maanake kuna mmoja hapa ameulizia ni vipi jukumu lenu katika kuhakikisha mna ushawishi mkubwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wanatoka katika jamii maskini wanapata fedha za kwenda kusoma. Maanake tumeona mara nyingine kuna baadhi ya wananchi hulalamika sehemu tofauti tu kwamba jinsi fedha hizi zinavyotolewa na serikali ya kaunti hazilingani na matakwa ya wananchi na kwamba sehemu fulani inapendelewa kushinda sehemu nyingine. Tueleze kauli yako kuhusiana na swala hilo.
Asante. Kitu ya kwanza, basari zenye tunapewa hazitoshi. Na ni vizuri sana, na nilifurahi kuona mbunge wa Kiharu akisema wataleta mswada bunge that basari ama pesa yote inakuja ikuje kulingana na wingi wa watu kwenye eneo. One man one shilling. Ikikuja hivyo basari tutaweza kupata. Because unakuja unapata sisi tunaelewa. Kama kwa mfano wewe ni rafiki yangu, ukinihitaji ukitaka basari mimi nakwambianga hapana. Because mimi najua, unajua uzuri wa pale ward, kama mimi kwangu kuna watu 30 wapigaji kura. Kila mtu ambaye anakuja kuomba basari mimi namjua. Najua huyu ako na shida, huyu ana shida. Na mimi mara mingi mimi naambianga basari ni kitu ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Ni kitu ambayo unafaa uhakikishe inapata mtu ambaye hajiwezi.
Kwa mtu ambaye asiyejua, ni kipi ambacho unaangalia kabla ya kumpa mtu basari ama kumpendekeza kama jina ama familia kwenye basari? Maanake watu wana umaskini wa aina tofauti.
Yes.
Naam.
Yeah, lazima uangalie ako na balance, fee balance. Ile mazingira anayoishi. Huwezi kuja mtu anataka basari lakini ile nyumba anaishi two bedroom, anaishi nini? Inaonekana huo mtu ako na misplaced priority. Lakini utakuja upate huo mtu hata ukiingia kwake wanaishi kwenye room moja, wanaishi watu kama wanne, bibi, bwana,
Kwa hivyo utakuwa unaangalia kiwango cha umaskini.
kiwango cha umaskini. Haya, kitu ya kwanza kabisa unafaa tuangalie ni kama mtu ni orphan. Ana mzazi, ana mama. Huyo mwingine upande ni single parent. Uangalie. Then kutoka hapo uangalie akiwa single parent au wengine ako wanaishi kwenye mazingira gani. Na ama mlemavu pia. Walemavu pia, kama kwangu kuna walemavu wengi sana. So unaangalia walemavu wenye wako pale, unawasaidia pia kupata hizo basari.
Na kwa mtu ambaye pengine ni familia na ni maskini, ikiwa umetoa basari kwa mwanafunzi mmoja, je, wa pili pia anaweza kapata, watatu anaweza kupata, ama saa nyingine ni vigumu kuweza kulingana na masharti yaliyoko kuweza kudhamini wote na kuwapa ufadhili wa shule?
Kama kwetu sasa county, kutoka sisi tukuje kwenye uongozi wake Governor Sakaja, tunapeana kwa kila term, kila muhula tunapeana. Ule mwenye alipata muhula wa kwanza hawezi pata muhula huu wa pili. Then
Na sasa kama ni hivyo, huu muhula wa pili atatoa wapi ikiwa yuko katika hali ya umaskini?
sasa ndio hapo sasa. Ndio mnasikia sasa nilianza na kusema hii basari haitoshi. Inahitaji ikue.
Manake ni sawa na kukatiza ndoto ya mtu.
Yeah.
Umempa matumaini, ameanza muhula wa kwanza. Na halafu muhula wa pili unamwambia jitafutie, jipange.
Yeah. Sasa jipange.
Atazitoa wapi? Maanake ushampa matumaini kwamba anaendelea kusoma.
Sasa ni hiyo tu, hivyo ndio nimesema ajipa, lakini inafaa ikue at least kwa muhula wa kwanza inapeana 1000. Kama mimi nilichukua forms, nilitisha hizo makaratasi za shule Januari, walikuta watu 1710. Ano niko nazo. Muhula wa kwanza nimepeana 600. Unaona bado 1100. Hii muhula wa pili napeana nyingine 600 bado hiyo nini. Hiyo tena mpaka karibu mwaka ujayo. Lakini unasema kama ingeongezewa hiyo hela iongezewe ikuwe at least 1000 kwa kila muhula. Because one, huwezi pea yule mtu alipea Januari, huwezi mpea saa hii. Ya pili, huwezi pea familia moja. Unapata hiyo familia iko na shida, huwezi pea familia moja watoto wawili. Lazima uchukue mmoja, mwingine uchukue mwingine mmoja, familia nyingine, uchukue mwingine familia nyingine, ndiye aweze kusaidika.
Ndio kila mtu at least hii kidogo kila mtu aweze kupata.
Kwa hivyo ni tuseme ni hali ya kupunguza tatizo, lakini si kuondoa lile.
Ni kupunguza hata hii balance unakuja unapata ni 5,000. Utakuja upate mtoto ako shule mali kama Njiri ama National School, unapata iko elfu fee ya term moja unapata ni karibu 20,000. So ile tunampa haitoshi.
Haitoshi.
Nini ningeomba serikali yetu kwa wafadhili wa huku nje, vitu kama World Bank, IMF, nini hizo vitu kama hizo, waweze kutafuta hizo hela sana huko wazilete na iwekwe kwenye mpango ambao ni mzuri. Yani itumike kama kuboost hii kiti yetu ya basari, because changamoto kubwa ni watu kusoma. Hiyo ndio kitu ya maana, ndio watu waende kusoma. Yes.
Asante. Dr. Clement, najua tuzungumzie, najua pengine ungetaka kuongezea kwa hilo, lakini kwa sababu ya muda nikupe nafasi uzungumzie masuala ya miswada ambayo inastahili kuwasilishwa bungeni. Kufikia sasa mna miswada mingapi iko katika bunge la kaunti ya Nairobi na inahusu nini, itapitishwa wakati gani na itasaidia kwa hali gani?
Kweli ningependa kuchangia kuhusu ile hoja ambalo tunaongelea kuhusu basari, na tumshukuru gavana wetu, maanake amejaribu. Tuangalie, tuache kuangalia the glass half full, I mean half empty. Unaona, tuangalie half full. Huu ni mwanzo, haujui kesho kutakuwa vipi. Ni kweli. So nikijelea maana ya mswada ni kwamba miswada ni mingi, lakini kuna ile moja yangu ambayo nimepeleka kule bunge ambayo ndugu zangu pia nilipatiana notice kuhusu njia za kuweza kuavoid hii maneno ya ajali ambazo zinatokea kwa barabara, sana sana ambazo zinaletwa na ulevi, kuendesha gari kama uko mlevi. Na ni mswada ambao nimefikiria nikaona kwamba absurd behavior calls for absurd solutions, kwamba tabia mbovu zinaleta pia solutions ambazo pia sio halali lakini halali, si za kawaida tuseme, kweli.
Na si za kawaida.
Na nasema kwamba kule bunge mimi na propose kwamba wewe ukishikwa kama pengine umebugia pombe na uko pale kwa steering, maana nasikia kuna wengine wanasema wamelewa pombe chakari, wanasema gari yangu najua nyumbani. Sasa mtu wangu ametoka kule Kahawa West, mama pengine single mother ametoka kule Kahawa West, ameenda kununua mboga kule Marikiti. Wewe umetoka ulevi zako kule Kilimani, wapi wapi wapi, umeteremka chini, umegonga yule mama, umemuua.
Hii Kilimani ina sifa mbaya hii.
Ni mzuri, si mbaya. Hatusemi ni mbaya, lakini pengine umemgonga na umemuua, sio? Huyu mama pengine kuna watoto wawili. Vile umefanya, umecreate orphans ambao tena shida umeletea watu wale wengine. Wanaelewa ndugu? Na maana na propose wewe pengine ukishikwa kama pengine ubugia pombe kuliko ile kiasi
Inahitajika
upelekwe pale ndani, maana tunataka kufanya iwe multi agency na judiciary, polisi na pengine wale washikadau wale wengine NTSA, uende ulale pale kule kwenye cell, pombe ishe kule kichwani.
hata community.
Kesho yake badala ya kupelekwa kotini, na mlisikia Profesa jana Kindiki waziri wetu alisema kule jela zimejaa, badala tena tuende kule mafaini nini, wacha tuwapeleke watu pale one day community service ama 8 hours community service kwenye zile mochari zetu. 8 hours community service. Ule mtu achukuliwe apelekwe pale under supervision na county zetu, maanake tuko na hospitali mingi na mochari mingi, Mbagathi City, wapi wapi wapi. Aende apelekwe pale aone vile yeye mwenyewe angejifanyia yeye mwenyewe, maanake pengine mtu ako na gari lazima awe na familia na 80%. Aone vile angejifanyia yeye mwenyewe, maanake yeye akifariki pale kwa ajali ameachia bibi na watoto shida, si ni kweli? Na wale wengine pia shida, maanake lazima waangalie wale watoto.
Tuangalie. Naam. Kwa hivyo ni pendekezo ambalo,
So pendekezo ambalo na mimi nafikiria kwangu kwamba wacha apelekwe 8 hours community service, aone vile yeye mwenyewe angejifanyia yeye mwenyewe na vile angefanyia wale wengine. Afanya kazi kule, angalie nini, aosheoshe kidogo na aelezwe.
kitu gani kinakupa imani pengine uone kwamba hii itakuwa njia ya kubadilisha tabia ya wale wana desturi ya kuendesha magari wakiwa ni wale?
Yes, manake watu wanaogopa kifo, lakini unataka kuwa, unataka kujua wewe mwenyewe na unataka kuwa wale wengine. That's absurd behavior. Ukienda zile nchi za ng'ambo, kuna kitu inaitwa DUI, drinking under influence. Na hilo ni kosa kubwa sana kule ng'ambo. Lakini sijui kwa nini sisi tunachukulia tu kama kitu cha kawaida. Watu wanakufa kule kama mbuzi. Outer Ring Road, Thika Road, hii njia Waiyaki Way, Tunapoteza human resource mingi sana na hizi ajali, na tunanyamaza tu tunaangalia. So it's a high time tuanze na solutions. Kama sisi kama madiwani, tuko na ndugu yangu hapa, one of our roles ni legislation, kuweza kuleta miswada ambayo inachangia kupunguza shida ambazo zina kera society ambayo tuko nayo kwa sasa. So jambo lingine pia nilikuwa nikitaka kuzungumzia ni lile jambo la ukosefu wa kazi ama ile dependency syndrome ambayo pengine tunaona kwa watu wetu kule mashinani. Mimi niko na mfumo mmoja ambao nataka kuintroduce kule Kahawa West ambao ni kucreate SACCOs. Hizi SACCOs zitasaidia sana watu wenyewe waweze kujiajiri wenyewe kwa wenyewe. Natafanya vipi? Kama sasa hivi karibuni nataka nichukue watu wa bodaboda na mama mboga, tutengeneze sacco ambazo hao wenyewe wanaanza kusave kama ni 50 shillings kwa siku, wana save on a daily basis. Na tuchukue example ya bodaboda kule kwangu Kahawa West, tuko na bodaboda kama watu 1300 wakaweza kusave hata kama ni 100 kwa siku. Bwana Nimrod, ni pesa ngapi wamesave kwa siku?
Nyingi.
Ni ngapi?
Zitakuwa nyingi tu.
Ni nyingi ngapi? Tukifanya hesabu, ukiwa wako watu 1,100,
Kwa 1000 kwa
1,200, 200 na wanatoa 100 100 kwa siku,
zaidi ya milioni 2 nafikiri.
On 20,000.
120,000 kwa siku, sio? So tukipiga jumla na siku 30 ni pesa ngapi? So 120,000 multiplied by 30,
3.6
3.6.
3.6 million. Kwa hivyo tunasema watu wa bodaboda Kahawa West kwa mwezi mmoja watakuwa wamechanga 3.6 million. Kwa hivyo tukisema tuwapatie mwaka mmoja, so una multiply by 12, right? Hiyo inakuja kama 43 million.
43.
43, yeah.
Tuwapatie miaka mbili. Miaka mbili ni hiyo ni kama 86 million. Na hiyo pesa inaingia kwa bank.
Mara nyingine rahisi kupanga masuala kama haya, lakini matatizo mengi hapa nchini huwa ni kutekeleza.
Yes. Yes, na
Sasa kitu gani ambacho kinalemaza mambo kama haya?
ndiposa tunasema lazima uwe na uwauzie vision. Wewe kama kiongozi, mkae nao chini. Uwauzie vision waweze kuona kweli inawezekana. Kutoka hapo chukua viongozi kutoka kwao na ucreate kitu inaitwa structures and systems. Bulletproof. Zile ambazo hazitaleta ukora. Ikiwezekana mimi kama kiongozi mimi nitakuwa patron wa hizo chama zote.
Na ni wazo zuri, lakini kwa bahati mbaya utakuta kuna mpinzani wako anakutazama sasa hivi ambaye ataleta upinzani na kuwaambia wenzake msifanye hivi kwa sababu itakuwa inamnufaisha fulani.
Sasa pale ndio pale unaingia.
Hilo ndio tatizo, kubadilisha desturi na fikra za binadamu.
No, yes. No, it's a willing buyer, willing seller. It's an idea. Ni vision unauzia wale wenzetu, tunakaa chini tunaongea na tuna involve institutions kama benki.
Naam,
Maanake pesa ingie pale kwa benki, kuna institution ambayo tumeweka na mechanism na structures ambazo zinazuia ufisadi.
bila shaka.
Maanake shida kubwa ni ufisadi.
Naam,
So tukafanya hivyo miaka mbili, hawa ni watu ambao wanaweza nunua vitu vingi kule nje, mashamba, na waweze kujimudu kimaisha.
asante.
Na ndiposa niambie watu wangu wa Kahawa West kwamba huo mradi wa kutengeneza bodaboda sacco na mama mboga sacco uko karibu kuja, na nitawapigia firimbi niwaambie siku gani.
Shukran Dr. Clement Kamaru kutoka Kahawa West na vile vile Sam Kago kutoka Mwiki. Nasema asante sana kwa muda wenu, asante kwa kuchangia mada yetu ya leo, pia vile vile waliochangia kutoka sehemu tofauti hapa nchini kupitia maripota wetu na hata wale waliotuma maswali na maoni yao. Nasema asante, na bila shaka tutafanya kazi hii wakati mwingine, lakini kwa sasa tunakomea hapo kwa sasa. Ulikuwa unatazama Mwenge wa Kaunti. Nitakuwa ni mwenye kukupasha taarifa za saa 7 mchana. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde.